Hakika nakubali ukweli, huku moyoni na mashaka na feli. Nisamehe, hakuna binadamu wakosei, mbona nikikusemesha uonge.
Clinton alipewa kazi na Hudson katika kaunti ya Kakamega. Akafunganya safari kutoka Nairobi na kuelekea Kakamega kwa sababu ya kufanya kazi hiyo. Lakini shida ilianza wakati ambapo kila wakati akitumiwa pesa anazifuja na anaharibu vibaya. Alitumia zaidi ya 100,000 na kuharibu hela hizo. Ikawa sasa ni mtu anayekimbia, anakimbia kutokana na polisi na anakimbia kutokana na shida alizonazo. Leo hii anahukumika na angependa kumwomba msamaha Hudson. Je, Hudson atamsamehe? Na ikiwa atamsamehe, atamdai zaidi ya 100,000 alizozifuja? Andamana nasi katika kipindi chetu cha leo cha Nisamehe, ujionee matukio haya ya kweli. Pia tunamshauri mtaalamu Patricia ambaye anaandamana hatua kwa hatua na wale waliokosana na wanaomba msamaha. Jina langu ni Anthony Ndiema na hii ni Nisamehe.
Naomba nisamehe, nisamehe.
Mi ni hustler, mtu unajitambua, natafuta kazi hapa na pale, lakini nilikuwa nafanya kazi hapo ya kuuza mboga, kuuza mafruits kwa shop ya mtu mwingine anaitwa Fredo, Fredick.
Clinton ni rafiki yangu sana. Tumelelewa pamoja kwa mtaa moja huku Nairobi.
So nilikuwa tu ile hustle hustle mtaa kutafuta kenye naweza kula, unajua lazima tu pay bills. So nikakutana na best yangu anaitwa Jonte, akaniambia kuna opportunity na kuna opportunity ya kazi. Nikamwambia niaje ina opportunity, nipatie opportunity. So akanielezea kuna rafiki yake anaitwa Hudson na anataka msee atamfanyia kazi lakini si Nairobi. Nikamwambia kama anipa do poa anipe hiyo chance. So nikakutana na Hudson, akaniambia, akaniuliza kama niko ready, nikamwambia mimi niko ready, nikamwambia nitafanya kazi. So issue ilikuwa tu nyumba peke yake na kudeal tu na shamba na wafanyikazi wake.
Alikuwa boys fulani mzii sana. Kuna time zenye hadi mtaa alikuwa anahepa for few weeks na anarudi tena.
Kufika Kakamega tukaenda mahali panaitwa Sheywe. Sasa tukachukua pikipiki tukaingia ndani kabisa. Ilikuwa good experience juu sijaifika huko. Nikaona hiyo boma yake iko poa, nikaona hata hiyo shamba nini, nikaona nikawelcomiwa na hao wafanyikazi wa huko. So after a day yeye akarudi Nairobi. So kurudi Nairobi after amenipa every instruction, mi kesho yake naanza kazi. So ilikuwa nyumba ya kuku fulani ilikuwa nafaa nizitengeneze, nyumba ya kuku za broilers. Akatuma do after 3 days, akatuma 7K. Kutuma 7K, mara kwanza nikafanya kazi vizuri, hiyo 7K akaniinstruct kenye nafaa kununua na kenye nafaa kufanya. Nikanunua hizi vitu za maji za kuku, nikabuy wire mesh, nikabuy tumbao, nikalipa wafundi wakaanza kuchapa kazi. After another like 15 days, nimekakaa like 15 days, akanambia kuna mbegu nafaa kuzinunua zipandwe. So akatuma like another 7K. Mi niko na hii 7K na bado ndo nimeingia hapa sina kakitu, nikasema acha ndatoa tao mbili, hiyo tao tano najua venye nda subsidize seeds hapo mahali ni ile tu kujua jua area, nikajua mahali naweza pata cheaper seeds than ile do alinitumia. So mara kwanza nikakula hiyo tao mbili, na hii do ya kukula tao mbili inakuanga tamu but inaisha haraka. So ile kuendelea tukapanda hizo seeds zikaanza kugrow ni nini. So time ya kupalilia akanitumia do zingine, akanitumia like 10K juu ni shamba bigi, lazima watu wengi wapalilie. But mi nikaona hiyo 10K ni mob, nikakula 3K, nikasema hiyo 7K najua venye nitafinyilia hao watu wa kupalilia nini niwaeke in the budget ya 7K. So nikatumia tao tatu nikafanya shughuli zangu zingine, nikatumia kitu kaa tao moja, alafu hiyo 7K nikaeka in budget. So ile kuendelea, kuna time ya kuvuna. Ile time ya kuvuna Mavuno ilitoka poa, but si best kwa sababu ya zile seeds nilibuy. So akazidi kunitumia do, akanitumia kitu kama 10K tena. Alikuwa mostly alikuwa anapenda kutuma 10K juu budget yake ilikuwa 10K, juu yeye alikuwa anajua venye watu wake wako, so alikuwa anatuma 10K, ikienda 7K, 10K. After kitu ka 6 months nilikuwa nimekula do yake kama 80,000. Nakula tu na natumia kwa shughuli zangu zingine, na buy saa ingine viatu, na buy manguo, na buy simu poa, nipige maselfie huko kwa bush, nasikia sema niko kwa bush huko. So kuna pesa alikuwa ananitumia, kuna 14K alinitumia ya kutengeneza nyumba ya mbuzi na kuongeza mbuzi kadhaa. So hiyo pesa nili waste, niliingia nikakunywa, nikajibuyia manguo, simu mzuri hapo. Na nilikuwa most of the money nilikuwa natumia kwa drinks, kujibamba tu raha kidogo. So nilikuwa natumia pesa yake mob. So kuna time akaamua kukam kuangalia venye boma yake inaendelea. So alikuwa ameniinterest sana, so hakuwa hata anakam mtaa, alikuwa anajua maneno inaendelea poa. So mi kusikia anakuja, nikaona manzee nyumba mbuzi sijatengeneza, na nilikuwa nimesema akituma pesa ingine nitakuwa ndaanza sasa kusave save kidogo kwa ile pesa anatuma, nakata kidogo ndio nitengeneze hiyo nyumba mbuzi. Lakini sasa saa hii anataka kukam na hata bado hajatuma hiyo do, anatuma tuma haijafika kutengeneza nyumba ya mbuzi. So kusikia anakam, mimi nikahepa mtaa, nikahepa huko, nikarudi Nairobi.
Sikuwa najua kwa nini amerudi, lakini alikuwa ako na wasiwasi sana. Na obvious kama beshte yangu nikataka kujua ni nini imemtokea. Hapo ndio nilijaribu kumapproach, akaniambia kila kitu iko poa, but kwa face yake ungeona kulikuwa na uoga fulani.
So kurudi Nairobi nilikuwa naishi tu maisha kujificha ficha, naangalia rada, naangalia he, nani huyu ananijua ni nini. So lazima nikuwe tu careful, mpaka nikaanza kuvaa kofia, navaa kofia nafiche rada ndo na mtu asinijue.
So mi nilicheka nikasema, we si umezoea na hujaishikwa, mbona leo una uoga? Kijana ndiye akaniambia, unajua nini Chiza, eh? Huyo mwenye alinituma ameanza kunisaka na makarao.
Nilikuwa tu mashughuli shughuli, kuna hii issue imekuja ya huduma namba, so nilikuwa naenda kuchukua huduma namba, nikamuona kwa line. Kumuona kwa line manzee, unajua sasa siwezi simama hapo, ikabidi nimehepa. Lakini sasa hii maisha ya kuhepa hepa manzee imekuwa noma. So nimekuwa nikiishi na wasiwasi, siwezi fanya hustle kama kawaida venye nimezoea kwa mtaa, natokelezea. Unajua at least ukitokelezea kwa mtaa unafanya hustle, unapata kenye haki yako. Lakini sasa hii manzee uko wanted, huyu msee ananitafuta bana, mapolisi anataka kuniingisha ndani, nao mimi siwezi kubali kukaa ndani. He, hiyo ni noma. So mimi najificha ficha, navaa kofia, nikaona manzee hii kujificha ficha haisaidii, ni time ya kuface huyu msee. Juu si msee mbaya, ni mimi tu ndo nimecheza blunder. Nimface, nimwambie enyewe nilifanya hivi na hivi na si poa, nataka anisamehe.
Ilikuwanga ni kama tumepatana on a Wednesday. Na Sunday nilimuona kwa kanisa, kitu yenye manze sijaimuona kitu. But kumuona kwa kanisa nikasema labda kuna pastor anataka kunini, kuna labda sadaka ndiye ameendea kwa kanisa, lakini akaniambia nyewe mimi hadi nataka tu kuchange.
Nataka anisamehe kwa sababu manzee kuna maswala tu zinanifuata. Juu unapata hii pesa hata venye nilikula nimefanya blunder, sina amani. Kitu ya kwanza siwezi toka nje niende ni hustle tu vikawaida, juu natafutwa, nikipatikana tu hivi mimi ndio huyo. So unapata sina hiyo freedom ya kwanza kujitafutia, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, na feel sina peace. Unaona hii pesa manzee iko na maswala, unapata hata mi pesa napata kidogo inapotea, ile pesa napata kidogo hand to mouth. Yani Sina ile amani, hata siwezi kuwa na pesa kwa mfuko. Nilikuwa msee manzee, naweza kuwa na doo manzee, natafuta doo huku na kule, napata doo, naishi fiti kidogo. Lakini sahii manzee ndo kama nimerogwa na umaskini, nimekuwa yani maskini kabisa. Huyu msee manzee nataka ni meet, tuongee naye at least nimwambie pole, anisamee. Hata kama ni kumlipa pole pole, najua akishanisamea God atafungua njia, naweza pata pesa kidogo kidogo nimlipe. Hudson, najua nilikukosea na yenyewe nilikosa sana. Mi naomba tu unisamehe. Mi ni kijana mdogo manze, najua sikuwajua kile nafanya juu ni kiburi yangu na nini yote, lakini naomba tu unisamehe.
Greed ni dangerous sana kwa sababu umepewa pesa ununue mbegu upande. Kwa kweli umeenda ukanunua substandard kabisa. Umetumiwa pesa ujenge nyumba. Haujajenga ile nyumba, umekula ile pesa. Na niseme ni shida ambayo ina affect Wakenya wengi sana kwa sababu hata unakuta contractor mzima amepewa pesa, amepewa contract, amepewa kazi, aweze kama kwa mfano kutengeneza barabara pale. Na unakuta barabara hakuna, miaka 5, miaka 10, hakuna ile barabara. Pesa ilipeanwa, lakini barabara hakuna. Unakuta engineer mzima anapewa pesa aweze kujenga nyumba, anajenga nyumba substandard. Miaka 2 nyumba inaporomoka, watu wanakufa. Unajua, usipokuwa na nidhamu ama usipokuwa mwaminifu kazini, kwa kweli una affect watu wengi, kwa sababu Clinton aliweza kuporomosha maisha ya Hudson. Na unaona Hudson kweli, Clinton anatuambia kinaganaga Hudson ni hustler.
Tumesikia kutoka kwa Clinton. Moyoni anahukumika akisema kwamba alifuja zaidi ya 100,000 kutoka kwa Hudson. Anasema kwamba tangia wakati ule maisha yamekuwa mabaya, ana uzito moyoni, lakini amebadilika. Swali ni je, Hudson atamsamehe ama itakuwa vipi? Na ikiwa atamsamehe, atadai deni yake ama itakuwa vipi? Tunachukua mapumziko mafupi. Baada ya muda usio mrefu tutakuwa tunaanza safari yetu ya kumtafuta Hudson. Usiende mbali. Jina langu ni Anthony Ndiema na hii ni Nisamehe.
Naomba nisamehe, nimekosa.